Kwa meneja habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ally ametoa kauli baada ya kukaa misimu miwili bila kubeba kombe la ligi kuu na kusema kiu na shauku kubwa ya wanasimba ni kuona mataji yanarejea kwenye timu yao, kwani wamechoka kelele za jirani zao watani Young Africans. Timu kubwa kama Simba haipaswi kukaa muda mrefu bila mataji, miaka miwili inatosha. Ni muda sasa wa kurudisha ufalme wetu katika ligi kuu ya N. Ahmed amesema washahitimisha rasmi msimu. Kupitia Instagram ameandika, amewapongeza waliotoa ubingwa na waliopata tuzo na wasimamizi wa ligi kuu pamoja na waandaaji wa tuzo. Kwetu sisi tuwapongeze nyota wetu wote waliotoa tuzo, hakika wametuheshimisha. Kiujumla kama timu hatuna cha kujivunia sana, maana hatujapata tulichokihitaji msimu huu, ameandika Ahmed Ally na kuongeza kuwa hii inatupa nafasi ya kujipanga zaidi kwa msimu ujao. Ubingwa unahitaji wachezaji bora na timu imara. Ni jukumu letu viongozi kutafuta wachezaji sahihi na kutengeneza timu madhubuti, na hilo limeshaanza kufanyika kwa umaridadi wa hali ya juu sana, ameandika Ahmed Ally ambaye ni afisa habari na mawasiliano ya klabu ya Simba, ikiwa ni siku moja baada ya tuzo za waliofanya vizuri msimu wa 2022 2023 kutolewa. Ahmed, timu hatuna cha kujivunia msimu uliopita, na pia Simba haipaswi kukaa muda mrefu bila mataji, miaka miwili inatosha. Ulikuwa msimu bora sana kwetu sisi, lakini hatukutimiza malengo yetu, kwa maana hatukupata kile ambacho tulikuwa tunastahili au ambacho tulikuwa tumelenga tumekusudia, lakini imekuwa ni sehemu ya kujifunza na kujipanga zaidi kwa ajili ya msimu wa 2023 2024, akisema tukutane huko na gari sasa litakuwa limewaka, kwa maana tunasubiri dirisha lifunguliwe la usajili, waanze rasmi kazi ya kushusha nyota wa viwango ya hali ya juu ambao watakuja kuifanya klabu ya Simba kuwa tishio na kuepuka kelele za watani zao Young Africans, kama alivyosema kwamba wamechoka na kelele za watani ama jirani zao Young Africans ambao kwa miaka miwili hii wameweza kulitawala soka la Tanzania wakianzia kubeba ngao ya jamii, Azam Sports Federation Cup na ligi kuu ya NBC, wasipobeba tu lile kombe la Mapinduzi. Je, ni wakati sahihi kwa Simba kufanya na kuingia sokoni kwa ajili ya usajili ulio bora ili kuja kuweza kuongeza chachu katika upambanaji wa ligi kuu ya Tanzania bara na ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana timu zinazoingia katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka huu wataenda Simba na Young Africa, na kombe la shirikisho wakiingia Azam FC na Singida Big Stars. Je, ni nani atawakilisha kwa mara nyingine bendera ya Tanzania vilivyo? Yanga msimu huu wamefika hatua ya fainali wakipoteza kwa kanuni za FIFA na CAF ambazo zimewatoa